Nilisema nichukue muda mfupi kwa ajili ya kuwafungulia mkutano, lakini niseme tu kwamba nimefurahi sana na ninamshukuru Mungu kwa ajili yenu ninyi akina mama ambao mmekubali kutenga muda wenu. Nikwambie hakuna kitu chochote cha hasara na hamtapata hasara. Kumbuka hawa kina mama hawa, huyu amekuja hapa, lakini huyu Rose ambaye ndio anashughulika na huduma za kina mama ana utaalamu mwingi sana. Mimi huyu Rose Biseko tumefahamiana naye akiwa bado hana mvi, tukifanya kazi wote kule Heri Mission, hospitali ya Heri, alafu baadaye tukatumwa wote kwenda kule Zanzibar Pemba. Lakini pia tumefanya hapa nikiwa mkurugenzi hapa wa afya, alikuwa nurse hapa akifanya kazi hapa kwenye dispensary yetu hapa, nimemchunga. Lakini pia yeye amenichunga na amekuwa mlezi mwenzangu. Binti yangu moja pia amemlea. Sasa ana mambo mengi ambayo ninahisi pamoja na kwamba ni mzee sasa anaelekea kustaafu, lakini baada nadhani kuna vitu ambavyo kulingana na ujuzi alio nao kuna vitu ambavyo hajavitoa bado. Ni kweli mama? Ana mambo mengi ambayo bado hajayafundisha. Na moyoni mwangu mimi ninahisi tu kwamba hata kama akifikia umri wa kustaafu ndipo sasa tena anaanza moja sasa. Bado kanisa litamtumia mpaka ashike fimbo, atembee na fimbo hivi. Jamani, sasa wanangu, yani mnaniita mnaniambia niende, lakini anatembea hivi. Siona ni mnene. Sasa atakuwa na kanyaga hivi. Atakuwa na kanyaga hivi. Jamani. Kwa hivyo mbarikiwe kwa yote haya. Ninapofungua mkutano huu ya huduma ya kanisa kwa wanafamilia, jambo la kwanza ambalo ningependa niwaambie kwamba kanisa linawapenda. Amina. Yaani msiumie mioyoni mwenu mkifikiri ya kwamba mumetengwa au mmeachwa kwa namna fulani. Najua kuna wakati mwingine kuna wajane katikati yetu hapa. Wakati mwingine mnaweza mkaumia sana, labda uliachwa na mme wako, mkafikiri kwamba sisi mbona kanisa limetuacha, kanisa limetutenga. Hapana. Wakati mwingine unaweza kawa hata bado una mume na mke wako, mnaishi kwa pamoja, lakini mnaishi kwa hakuna amani kwenye familia, hakuna upendo, hakuna kuelewana kwenye familia, ugomvi kila siku, kesi kila siku. Wakati mwingine unafungiwa mlango. Mama, unafungiwa mlango, unalala nje, au unaenda kulala kwa watoto, chumba cha watoto. Au wakati mwingine wengine wametenganishiwa kitanda, kitanda ni kimoja, lakini hapa katikati kuna kiambaza hapa. Kuna wengine wametengwa kwa kuwekewa mito. Yaani mito inapangwa katikati, kitanda ni kimoja lakini katikati hapa kuna mito. Wakati mwingine wengine umetengwa na neti. Neti, mwingine anaingia kwenye neti, mwingine analala nje ya neti. Yawezekana mmepitia hali kama hiyo, na wewe ni muumini, wewe ni mshiriki ndani ya kanisa. Wakati mwingine unaweza ukaumia dhani ya kwamba kanisa limekuacha. Nataka nikwambie kwamba la hasha, kanisa linakupenda sana, na zaidi Mungu anakupenda sana. Na kazi ya kanisa ni kusuluhisha uhusiano ulioharibika. Hiyo ndio kazi ya kanisa. Maana nimeona kwamba ninapokuja kuwafungulia mkutano nisisitize juu ya mambo haya, juu ya jambo hili. Kazi ya kanisa kwa ajili yako. Pamoja na vyote hivi, sijui tunawaletea wataalamu hawa, huyu atawafundisha namna ya kupika, sijui atawafundisha namna ya kuomba, namna ya kusoma Biblia, sijui namna ya kufanya mambo mbalimbali kwa ajili ya maendeleo ya familia. Lakini nataka nikuambia kwamba kazi ya kanisa ni kusuluhisha uhusiano ulioharibika. Na tangu katika historia, Na huu ndio mpango wa Mungu katika kulisaidia kanisa lake. Kumbukeni kisa cha Hosea na Gomeri. Hebu moja nisomee kitabu cha Hosea sura ile ya 3 mstari wa kwanza. Asante bebe kabisa. Kitabu cha Hosea. Mwingine afungue kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 10, na mwingine afungue Galatia 6 mstari wa kwanza. Hayo mafungu matatu nikiyamaliza nitakuwa nimewaelekeza kwamba mkutano wenu umefunguliwa. Hosea sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Bwana akaniambia,
Alimwambiaje?
enenda tena mpende mwanamke apendwaye na rafiki yake,
Nenda, nenda ukampende.
naye ni mzinzi,
Na huyo mwanamke Gomeri, Biblia inamtaja kwamba alikuwa ni mzinzi.
kama vile Bwana awapendavyo wana wa Israeli, ingawa wanaigeukia miungu mingine na kupenda mikate ya zabibu.
Tena alikuwa pia pamoja na uzinzi, alikuwa na dhambi zingine. Alikuwa ameelekeza moyo wake katika mambo ya miungu, kwa naabudu sanamu, miungu mingi mingi. Endelea.
Basi nikajinunulia mwanamke huyo kwa vipande 15 vya fedha
Huyu mama, huyu Gomeri alikuwa amefikia hali mbaya sana. Yaani mnasikia tu watu wanafanya uzinzi. Kuna wengine wanadokoa dokoa tu, wanakwenda naiba kisirisiri, anafanya nini? Lakini huyu ya kwake ilikuwa wazi na ilijulikana. Na alikuwa anaondoka anakwenda na wanaume. Na sasa hapa kwenye hilo fungu sasa alikuwa amekwisha kwenda, amechukuliwa na mume wake. Sasa Hosea anakwenda kumkomboa.
na omeri moja ya shairi ya omeri ya
Yaani badala ya kumkataa, badala ya kumwacha, badala ya kumdharau, kumwona kama mwanamke asiyefaa, lakini anakwenda kumkomboa. Hivyo ni vitu alivyovitumia, fedha hizo zinazotajwa hivi ni mali, vitu alivyovitumia kwenda kumkomboa mke wake aliyeasi.
3.
Ndio
Nami nilimwambia, utatawa kwa ajili yangu siku nyingi, hutafanya mambo ya ukahaba, wala hutakuwa mke wa mtu awaye yote.
alimwambiaje? Hautakuwa mke wa mtu yeyote, wala hutafanya mambo ya ukahaba tena.
Nami nitakuwa hali hiyo hiyo kwa ajili yako.
Na anamthibitishia kwamba na mimi nitakuwa katika hali hiyo hiyo kwa ajili yako. Hugo Gomeri na mume wake Hosea. Nataka niwaambie hapa, Hosea kama mwanaume, kama kichwa cha nyumba, ni mfano wa Yesu Kristo na kanisa lake. Gomeri alikuwa ni mwanamke, lakini mwanamke katika unabii ni kanisa. Mnaweza mkaona jinsi ambavyo Yesu anavyolipenda kanisa lake. Na ndio maana aliifia kanisa hili. Akateswa, alifanyiwa mambo takriban mambo yapatayo zaidi ya 40 pale msalabani kwa ajili ya dhambi zetu ili sisi tupate kuokolewa. Amechukua mizigo yetu, amechukua madhaifu yetu, amebeba manyonge yetu, amebeba uzinzi wetu tunaofanya. Maana uzinzi si tu kwamba ni uzinzi tu labda wa mambo haya ya kimwili, lakini uzinzi kwa namna mbalimbali ya kushirikiana na mambo mengine ambayo ni kinyume na maadili ya neema ya Bwana. Hayo yote yamewekwa katika kundi la uzinzi. Kwa Kigiriki wanatumia lugha moja. Wagiriki wanaita proneia. Proneia katika tafsiri ya neno swala hili la uzinzi, maana yake ni uchafu. Uchafu aina yoyote. Hayo ndiyo yaliyomfanya Yesu Kristo akaenda akafa kwa ajili yetu ili sisi sote tuokolewe. Na hapa sasa tunamuona Hosea hapa.
Anakwenda kumkomboa mke wake Gomeri. Na sisi Yesu ametukomboa kwa damu yake. Amina. Yesu anatupenda. Yesu analipenda kanisa lake. Yesu anakupenda wewe mama. Tena anakupenda sana. Anakupenda sana. Hata kama una mume anasema yeye hakupendi, hakutaki, amekuterekeza. Lakini nataka nikwambie Yesu anakupenda sana. Umng'ang'anie huyu Yesu, usimwache. Usimtupe huyu Yesu, usimkatae Yesu. Ataendelea kukusaidia, atakuwa pamoja na wewe. Unajua Hosea mwanzoni, unajua mtu anapokuwa anaoa, kumbuka kuna zawadi, vitu, vifaa, mali na vitu vingine vinavyo mtu anatoa anapokwenda kuoa kwa mara ya kwanza. Lakini pamoja na yote hayo ameishi na huyu mama. Huyu mama amebararuka, amejiingiza katika uchafu wa ulimwengu, anachukuliwa na wanaume wengine, amechukuliwa na ulimwengu na anakwenda hivyo, lakini bado anachukua tena gharama kwenda kumkomboa kutoka kwa yule mwanamume yule aliyekuwa amemchukua. Anasema mimi nitalipa, hata kama kuna vitu ulimpa, hata kama kuna vitu ulimuonga huyu mke wangu, hata kama ulimpa chakula, hata kama ulimpa nguo, ulimpa nini, mimi ninatoa vyote hivi hivi mvisome. Anasema nitalipa. Akalipa, akamchukua. Hebu rudia ule mstari wa 3.
Mstari wa 3.
Usikie maneno ambayo Hosea anamwambia mke wake Gomeri.
Sema, nami nianze la pili.
Ndio.
Basi nikajinunulia mwanamke huyo kwa vipande 15 vya fedha na homeri moja ya shairi na nusu ya homeri ya shairi.
Hivyo ni vipande vya fedha na homeri moja ya shairi. Ndio.
Nami nilimwambia, utatawa kwa ajili yangu siku nyingi, utatawa,
Alimwambiaje? Utafanya nini? Utatawa. Unajua namna ya kutawa. Mama anayetawa, baba anayetawa, mchungaji, nesi anayetawa, mchungaji anayetawa, mama mtoto anayetawa, anasema utatawa kwangu kwa siku nyingi.
hutafanya mambo ya ukahaba,
Alafu anamwambia tena hautafanya mambo ya ukahaba tena.
wala hutakuwa mke wa mtu awaye yote.
Na akamkataza kwamba sasa hautakuwa mke wa mtu awaye yote. Maana yake ni kwamba utabaki na hilo. Huo ndio mpango wa Yesu Kristo kwa ajili yetu. Baada ya semina hii, naamini kwamba hatutakwenda tena nje, hatutatawaliwa na mwanamume mwingine tena nje, lakini tutatawaliwa na Yesu Kristo peke yake. Amina. Nataka niwaambie, hata kama una mume wako, hata kama ili kuna wengine wamekuwa wakisema tu, anasema mimi nampenda mke wangu, mimi nampenda mume wangu. Nataka niwaambie hao ni waongo. Hao ni waongo kabisa. Ili umpende mume wako, kwanza umpende Yesu. Amina. Ukimpenda Yesu kwanza, huyu Yesu ndiye atakaye kuelekeza namna ya kumpenda huyu mwanaume huyu. Na mtakuwa na maisha ya raha, mtakuwa na maisha ya furaha, alafu mtakuwa na maisha ya ushindi, na nyumba yenu itabarikiwa sana. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza, kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 7 na mstari wa 10. Soma.
Lakini wale waliokwisha kuoana,
Wakorintho wa kwanza 7:10. Rudia.
Wakorintho wa kwanza 7 mstari wa 10.
Ndio.
Lakini wale waliokwisha kuoana na waagiza,
Wale waliokwisha kuoana ninawaagiza,
wala hapo si mimi,
wala hapo si mimi,
ila Bwana, mke asiachane na mumewe.
Mke asiachane na nani? Na mumewe.
Lakini ikiwa ameachana naye, na akae asiolewe,
Kama ukiamua kuachana naye, ukae hivyo hivyo, usiolewe. Ni statement nzito mno.
au apatane na mumewe.
Ndio.
Tena
Na mume naye ameagizwa ya kwamba usimwache huyu mke wako. Hakuna naye ruhusiwa kutoa talaka. Mchungaji yoyote hana ruhusa yoyote ya kutoa talaka. Na ndio maana mnaona wengi inapofikia hatua hiyo wana nendeni huko mahakamani, mwende huko. Maana sasa maana hakuna mtu yeyote anayeruhusu. Maana Biblia inasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asifanye nini? Mwanadamu asikitenganishe. Kwa hiyo ni mwanadamu yupi ambaye atajaribu kupeleka mkono wake kwa mwanamke ambaye ameamua kuacha shughuli zake kuja kwenye semina kama hii na akapata mafunzo kama haya yatakayokwenda kumsaidia kuishi na mume wake vizuri, yatakayoendelea kumsaidia na kumtia moyo aendelee kumpenda Yesu katika maisha yake. Kwa hivyo kanisa linawapenda, lakini nataka niwaambie Yesu anawapenda zaidi. Na huyu Yesu huyu tuendelee kumng'ang'ania, aendelee kutuelekeza namna ya kuwapenda waume zetu, namna ya kuwapenda wake zetu, namna ya kuwapenda watoto wetu. Watoto wetu. Ninarudia swala ile watoto wetu kwa sababu leo kuna assault nyingi sana zinazotokea kati ya wazazi na watoto. Leo watoto wapo wanawaua wazazi wao. Na haya yote ni kwa sababu ya madhara yanayotokana na wazazi. The consequences of the parents. Wazazi. Kwa hiyo wazazi wengi leo wanapata faida ya kile ambacho wao wenyewe walizembea kufanya mapema, kwa sababu ya unabii unaoelekeza mioyo ya wazazi inatakiwa iwaelekee watoto wao na mioyo ya watoto iwaelekee wazazi wao. Na kwa sababu wamepuuza unabii huu, leo kuna wazazi wengi wanalia, maana wanakula matunda ya kile ambacho hawakukifanya tangu mwanzo. Watoto leo wanawaua wazazi wao, lakini tena kuna wazazi wanaowaua watoto wao. Maana mtoto anamwana kwa mkorofi, wazazi wanakubaliana na wanasema huyu mtoto huyu na wanamuua kabisa kabisa kabisa. Kwa hivyo kanisa linayo kazi ya kuwatumia ninyi. Sababu kubwa ya kuwaita kwenye semina hii ni kuwatumia pia, ili ninyi kama kina mama, kama wazazi, akina mama, akina baba, mioyo yenu hata baada ya semina hii iwaelekee watoto wenu, na watoto wenu pia mioyo yao iwaelekee wao. Fungu la mwisho, kitabu cha Wagalatia sura ya 6 mstari wa kwanza. Galatia 6 mstari wa kwanza. Kanisa, ndugu zangu, ni chombo cha ukombozi cha Kristo, na ndiyo maana hatuna budi kuhudumiana. Semina hii imekuja ni kwa ajili ya kuhudumiana, namna ambavyo sisi tunaweza tukahudumiana vizuri. Mama, upate elimu ya ukiondoka hapa uende umhudumie mume wako vizuri, na mume wako pia akuhudumie vizuri. Laiti kumbe semina hii ingekuwa ni akina baba na akina mama. Si ulitangazaje Neli?
Ni wanaume, wanawake na vijana wote.
Na vijana wote. Nasikitika kwamba wanaume ni hawapo hapo. Lakini hili ndilo lingekuwa sasa ndilo lengo ambalo lingeleta uponyaji kwa kanisa. Kitabu cha Wagalatia 6 mstari wa kwanza inasemaje?
Ndugu zangu, mtu akighafilika katika kosa lolote,
Ndio. Mtu akighafilika katika kosa lolote,
ninyi mlio wa roho
ninyi mlio wa roho mfanye nini?
mrejezeni upya mtu kama huyo,
Ninyi mmekuja kutafuta mambo ya kiroho, mambo ya roho.
Rejezeni upya
Na majukumu ya kazi ambayo mtakuwa nayo mkiondoka hapa ni kwenda kuwarejeza wale wote waliorudi nyuma, walioacha imani, mtawarejeza kwa roho ya upole.
kwa roho ya upole, ukijiangalia nafsi yako, usije ukajaribiwa wewe mwenyewe.
Ndiyo. Mkiangalia nafsi zenu msije mkajaribiwa wenyewe.
Chukuliane mizigo na kuitimiza hiyo sheria
Mkichukuliana mizigo
na kuitimiza hiyo sheria.
na kuitimiza iliyo sheria ya nani? Sheria ya Kristo. Ndio sababu mmekuja kwenye semina hii, kwamba mkiondoka hapa mwende muwe dawa kwa wengine, muwe raha kwa wengine. Kwenda kuangalia ikiwa ndugu yako yeyote utakayemuona amegafirika katika kosa lolote, mtakwenda kufanya kazi ya kuwarejeza, sio kwenda kuwasema. Leo wengi wameacha kwenda kanisani kwa sababu ya kusemwa semwa. Yaani umesikia habari za mama fulani, mama fulani, umesikia habari zake, anatumia ugoro, unamsema mahali fulani, badala ya kwenda kumsaidia. Umemsikia mama fulani ameiba mahali fulani, unakwenda unamsema mahali fulani bila kwenda kuongea naye na kumsaidia. Umesikia mama fulani sijui anampiga mume wake. Maana leo wanawake wengi sasa wanawapiga waume sasa. Sasa si kwa sababu rais anayetawala ni mwanamama, sijafahamu. Sasa hivi wanaume wanapigwa kweli kweli, na wanaume wananyimwa haki zao, na wanaume wanafungiwa milango kwa kutumia vifuli. Yaani anafungiwa mlango, milango yote, na wengine wanafungiwa ndani ya nyumba, na mwanamume anamfungia ndani ya nyumba humo na hatoki, na anaambiwa ukitoka utaona. Mashaka utatoka. Hawa waone tu akina mama hapa, si tunawaita ni vyombo vidhaifu, lakini ukikutana na mwanamke wa namna hiyo, na kuambia uogopa na uondoke. Na ukiondoka utaona atakachokufanyia. Kwa hiyo unabaki tu ndani, umefungiwa ndani ya nini? Ndani ya nyumba. Amechukua kifuli, amefunga mlango wa chumba, hakuna kuingia. Mliwahi kuona mwaka fulani sijui kwenye redio walikuwa wanamuonyesha mtu mmoja, baba mmoja akiwa na amevaa nguo ile ya ndani, alafu kuna kifuli imewekwa pale, amefungiwa na yuko uchi tu. Walikuwa cha Radio Tanzania. Wengi wamefungiwa kwa mtindo huo. Ukipiga kelele haupati chakula, haupati ndoa. Alafu hautoki nje na uendi mahali popote. Kwa hivyo kazi yetu nyinyi ambao mmekuja hapa ni kwenda kuwarejeza upya ndugu zetu walioghafirika, waliorudi nyuma, tena kwa upendo, tena kama sehemu ya wajibu wetu kama Wakristo, kama watendakazi, kama watu walioitwa na Yesu. Kwa hivyo mimi niwatakie kila la heri. Amina. Mungu awasaidie muwe wasikivu katika semina hii, mtulie, mjifunze na kuambia, maana siku mbili tu, leo na kesho na kesho kutwa, kwa sababu mwisho wa hayo utakuja kuona mambo yale ambayo yalikuwa yanakuletea aibu, hayo yote yatatoka kwa jina. Yale mambo ambayo yalikuwa yanakufanya uonekane kama mwanamke asiyefaa, Yatatoka kwa jina la Yesu. Yale ambayo yalikuwa yanaonekana kama mwanamke maskini maskini, yaani mwanamke katikati ya wanawake wengine unaonekana kama mnyonge sana, mdhaifu sana, au mjane, lakini unaonekana ni mjane ambaye kama msumbufu katika kanisa. Hayo yote yatatoka kwa sababu ya usuluhishi. Usuluhishi utakaotoka katika neno la Mungu, usuluhishi utakaotoka katika elimu mtakayokwenda kuipata, usuluhishi utosha. Ulikuwa haujui kupika mchicha. Maana kina mama wengine wanapopika mchicha, anapika mchicha, anajaza maji, alafu anaacha mpaka maji yote yatokote mpaka ya karibia kuisha, ndipo anapounga mchicha. Kwa hiyo kuna mafunzo hapa ambayo yatakuletea usuluhisho, mambo ambayo yanakufanya wakati mwingine usipendeke nyumbani, hata kwa familia kwa ujumla. Sasa yote yanakwenda kutoka kwa jina la Yesu, na mnakwenda sasa kufanikiwa, kupokea baraka katika maisha yenu. Mungu wetu awabariki. Haya maneno machache kwa jina la Yesu Kristo, amena. Na kwa maneno hayo hayo ninatangaza kwamba semina ya huduma za wana wa kike ambayo inafanyika hapa Kamunyonge imefunguliwa rasmi kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuombe. Tusimame tuweze kuomba. Baba Mtakatifu, Mungu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya semina hii ya pekee ambayo wewe mwenyewe utaisimamia na kuiendesha. Ninakushukuru kwa ajili ya kanisa la Kamunyonge, mchungaji wao wa mtaa, uongozi wa idara hii ya huduma ya wana wa kike, pamoja na washiriki na wajumbe wote kutoka katika makanisa mbalimbali Bagamoyo wa mtaa huu, naomba Bwana uwabariki. Wabariki ili kusudi waweze kufanikiwa kwenda kuishi vizuri, waweze kufikiri vizuri, waweze kula vizuri, waweze kuvaa vizuri, waweze kuzungumza na kusema mbele zako vizuri, waweze kutembea vizuri kwa kicho na heshima mbele zako, waweze kufanikiwa katika ujasiriamali na miradi mbalimbali vizuri. Ninaomba semina hii iwe yako na sisi tuendelee kuwa watoto wako. Mwisho wa yote, sifa, heshima na utukufu vikurudie wewe milele na milele. Tunaomba kwa imani katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Sana.